Habari msikilizaji, ni kuombe ufuatane nami katika sehemu ya pili ya simulizi ya maisha iitwayo Tone la Mwisho la Uvumilivu, ambapo sehemu ya kwanza tuliishia pale Mwalimu Lusu yupo katika hali ya sintofahamu baada ya kumruhusu mkewe Bi Neema kuendea biashara jijini Dar es Salaam ili kuja kuuza mjini Morogoro. Lakini mara tu baada ya ruhusa hiyo na mkewe kuondoka, mwalimu mkuu pamoja na msaidizi wake nao wanaonekana kuondoka. Walienda wapi na nini hasa kilijiri? Je, unahitaji kufahamu nini hatima ya ndoa hii? Tafadhali sikiliza na ujifunze. Awali mke wangu alisema kuwa atatumia siku zisizozidi 3 kumaliza kile kilichompeleka Dar. Japokuwa hazikuwa siku nyingi sana, lakini kwangu mimi ilikuwa ni kama mwaka mzima. Nilikuwa nimemzoea sana Neema wangu, nilimpenda sana mke wangu. Siku ya tatu ilipofika majira ya jioni, nilitegemea kupokea simu kutoka kwake. Na sikudhani ingekuwa simu inayoleta ujumbe mwingine tofauti na kunieleza kuwa yupo salama na nijiandae kumpokea siku inayofuata. Lakini haikuwa kama nilivyodhani. Neema akanieleza kuwa mama yake mdogo wa Dar es Salaam anaumwa, hivyo ataenda kumsalimia kwa siku 2 kisha ndipo atageuza kurudi Morogoro. Nilitamani kutia neno la kipingamizi, lakini ningeonekana mwanadamu wa ajabu kweli. Yaani ndugu wa mke wangu anaumwa alafu sitaki aende kumsalimia. Nikakubali japokuwa kishingo upande tena. Baada ya kukata simu nilijilaza kitandani kwa muda kidogo, kisha nikaingia bafuni ili nijimwagie maji. Hii ilikuwa kawaida yangu tangu utotoni. Mara nyingi nikiwa najimwagia maji bafuni, ni muda huo huo najikuta nakumbuka vitu fulani ambavyo nilikuwa nimevisahau tayari. Na siku hiyo nikakumbuka kuwa wakati tukiwa Mbeya, Neema alinieleza kuwa yeye na mama yake mdogo hawapatani hata kidogo na hakuna ambaye ana mawasiliano na mwenzake. Sikumuuliza sana nini chanzo cha ugomvi wao, nikalipokea kama lilivyo. Ya ndugu waachie ndugu. Sasa kivipi leo hii anasema anaenda kumuuguza adui yake? Dah, nilitamani kupiga simu nimuulize, lakini nikapiga moyo konde nikalipuuzia hilo. Pia Neema alisema akiwa Dar hataki kuwasiliana na mtu yeyote yule, anachukua mzigo na kuondoka. Imekuwaje sasa akawasiliana na mama mdogo? Moyo uliniuma sana ndugu msikilizaji. Nikajua moja kwa moja mwanamke niliyomkabidhi moyo wangu wote kwa mara ya kwanza alikuwa ananidanganya. Kwa nini sasa ananidanganya? Lazima ana sababu zake. Nikajikunyata kitandani kama kinda la ndege lisokuwa na mama. Usingizi ukanipitia. Nikalala bila kula chochote. Nilikuja kushtuka majira ya saa 5:30 usiku. Nikaitazama simu yangu, Neema alikuwa amenitumia ujumbe tatanishi. Umeme unasumbua sana hapa kwa mamdogo. Simu yangu haina chaji na muda wowote ule itazima. Usiku mwema mume wangu, nakupenda na nimekumisi sana. Ujumbe ule ulinifanya nitetemeke. Na kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ya ndoa nikajikuta napatwa na hasira sana. Anazo simu mbili, tena kwa pamoja tunakiri kuwa zinaongoza kwa kutunza chaji. Ina maana alikuwa anazichezeaje hadi zikaishiwa chaji kwa pamoja? Usingizi haukunipitia tena hadi kuna pambazuka. Nikapiga simu ofisini kuwa sitaenda kazini kwani najisikia vibaya. Nikajibiwa kuwa nijikaze tu niende, maana mimi ndiye mwalimu wa taaluma na mwalimu pekee ninayeweza kuisimamia shule, kwani mkuu wa shule na makamu wake bado walikuwa hawajarejea. Kusikia jibu hilo kuwa mkuu wa shule na makamu wake hawajarejea, nikapata tumaini kiasi fulani kuwa naweza kujua iwapo Neema ananiongopea ama la. Nikampigia simu mwalimu mkuu na kumsihi anisaidie sana jambo moja. Tafadhali mkuu, nahitaji uwasiliane na mke wangu, kwani nahitaji kujua yu wapi. Najua wewe ni mtu mzima tena mshauri wangu wa karibu. Utajua ni maneno gani utatumia kumtambua yu wapi na kwa sababu gani. Ukirejea Moro tutazungumza kwa kina. Nilimsihi akanikubalia. Baada ya masaa mawili akanipigia na kunieleza kuwa Neema alikuwa kwa mama yake mdogo ambaye ni mgonjwa. Kwa bahati nzuri ni jirani tu na pale alipokuwa yeye maeneo ya Mwenge.
Majibu ya mkuu wa shule yakanifanya upesi niende kwenye kioo na kujitazama jinsi nilivyokuwa nimenuna. Nikajipiga-piga makofi na kisha nikatabasamu. Nikaitazama picha ya Neema ukutani siku ile ya ndoa yetu. Nikaamini kuwa sijafanya makosa kumuoa. Na hapo nikajiandaa na kwenda kazini. Baada ya siku mbili Neema akarejea Morogoro akiwa na mzigo aliyesema kuwa anaenda kuuchukua Dar. Siku moja baadaye mkuu wa shule na yeye akarejea. Sikuhitaji kumweleza tena wasiwasi wangu juu ya Neema, nilijiona mjinga sana na nitaonekana nina wivu wa kipuuzi. Sikuzungumza naye. Badala yake nilizungumza na mke wangu juu ya hali ya mama mdogo. Akanieleza amemwacha akiwa na nafuu sana tu. Kisha akanielezea juu ya tatizo la umeme linalokabili baadhi ya maeneo Dar es Salaam. Na hapo akatokwa na kauli ambayo ilinivuruga upya. Yaani kule Tandika anapokaa mama mdogo sio sehemu ya kuishi kabisa. Umeme unakatika hadi siku 3. Akili ikafyatuka. Mkuu wa shule alisema kuwa ameenda kuonana na mke wangu maeneo ya Mwenge, ambapo mama yake mdogo ambaye ni mgonjwa alikuwa anaishi. Mke wangu anasema mama yake mdogo anakaa Tandika. Sikuwa mwenyeji sana Dar es Salaam, lakini sio ugeni wa kutojua umbali kati ya Tandika na Mwenge. Neema mke wangu ananidanganya. Neema mke wangu ananidanganya, nilijiwazia kichwani mwangu. Kisha nikajiuliza kama kweli ananidanganya, ni kwa nini ananidanganya? Niliumia sana, nililia sana ndugu msikilizaji. Mwanamke wa maisha yangu anachezea hisia zangu? Naam. Lusu katika sintofahamu. Nini kinaendelea? Usikose kuungana nasi tena siku ya kesho kufuatilia nini kitajiri katika mkasa huu wa maisha uitwao Tone la Mwisho la Uvumilivu.